Imekuwa ni desturi ya Wakristo katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kusherekea sikukuu za Krismas kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi wa 12, wakiamini ya kwamba ni tarehe ambayo Yesu Kristo amezaliwa. Sasa katika siku hii ya leo tutakwenda kuiangalia historia ya Krismas, asili ya Krismasi, lakini pia tutatizama ya kwamba Biblia inasema nini kuhusu Krismas na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa swali letu ambalo tunapaswa kujiuliza katika wakati huu ni kwamba Yesu alizaliwa lini? Kimsingi Biblia haisemi tarehe halisi wala mwezi wa kuzaliwa kwa Yesu. Ijapokuwa mwezi unaweza ukakadiriwa au kutambuliwa kwa kuangalia vitu vitatu. Jambo la kwanza ni msimu ambao Yesu alizaliwa. Jambo la pili ni maelezo ya Biblia kuhusu mimba ya Mariamu na Elizabeti mama wa Yohana Mbatizaji. Na jambo la mwisho au jambo la tatu, tutaangalia historia au chimbuko la mambo yote haya. Sasa swali letu kubwa ni hili: Yesu alizaliwa mwezi gani? Hebu tuangalie kile ambacho Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 2 fungu la 8 mpaka la 11. Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa kutazama kisa cha kuzaliwa kwa Yesu, tunaona wachungaji waliokuwa kondeni wakichunga mifugo yao. Je, ushahidi huu unaweza kutuambia nini kuhusu tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Na je, msimu ambao makundi yalikuwa mashambani ni karibu na wakati kama huu ambapo Krismasi inasherekewa hivi leo, yani tunazungumzia Disemba 25? Hayo ni maswali mawili makubwa ya kujiuliza. Sasa tunapoangalia katika historia, ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kupeleka kondoo zao malishoni kuanzia majira ya masika hadi mapema mwezi Oktoba. Na pale miezi ya baridi kali ilipoanza, walirudisha makundi kutoka kondeni ili kupata makao pamoja na joto. Na hivyo, kwa kuwa wachungaji walikuwa wakichunga makundi yao katika mashamba kuzunguka Bethlehem, inakadiriwa kwamba malaika walitangaza habari ya kuzaliwa kwa Yesu kabla ya mwezi Oktoba. Lakini pia tunaweza kupata ushahidi mwingine kujibu swali hili kwa kutazama kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza inasimulia juu ya Zakaria ambaye alikuwa wa ukuhani wa zamu ya Abia na mke wake Elizabeti ambaye alipata mimba ya Yohana Mbatizaji baada ya siku ya utumishi wa Zakaria hekaluni. Katika mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti, Gabrieli alimtembelea Mariamu na kumwambia kwamba atamzaa Yesu. Kwa hiyo mwezi unaokadiriwa wa kuzaliwa kwa Yesu unaweza kutambuliwa kwa kuhesabu kuanzia tarehe ya utumishi wa ukuhani wa Zakaria ambayo ni mwezi Sivan kwa kalenda ya Kiyahudi, ambayo kwetu ni sawasawa na mwezi wa sita au mwezi Juni, hadi pale tangazo la Gabrieli kwa Mariamu kushika mimba ambayo ilikuwa ni mwezi Kislev kwa kalenda ya Kiyahudi ambayo kwetu ni mwezi Disemba. Kisha tutahesabu mbele miezi 9 ambayo ni miezi ya mimba kibiolojia, ambapo tutaangukia mwezi Tishri kwa kalenda ya Kiyahudi ambayo kwetu ni sawa na mwezi Septemba ambapo Yesu alizaliwa na si Disemba 25 kama ilivyozoeleka. Sasa ninataka kuliweka hili sawa ikiwa kuna mtu hajanielewa vizuri. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza Fungu la 23 mpaka la 24, hapa tunaelezwa Zakaria anapomaliza huduma yake hekaluni, basi alitoka na kwenda nyumbani kwake, ambapo huko alimpatia mkewe mimba, yani Elizabeti alibeba mimba ya Yohana Mbatizaji. Na Biblia hii inatueleza katika kitabu cha Luka sura ya kwanza fungu la 24 na la 26 ya kwamba miezi 6 baada ya Elizabeti kubeba mimba ya Yohana Mbatizaji, ndipo Gabrieli anamtangazia Mariamu kubeba mimba ya Yesu Kristo. Hivyo tunagundua ya kwamba Mariamu alibeba mimba ya Yesu Kristo katika mwezi Kislev kwa kalenda ya Kiyahudi, ambayo kwetu ni sawa na mwezi Disemba. Na hivyo kwa kuwa Yesu alizaliwa kama binadamu wa kawaida, kama wewe na mimi tunavyozaliwa, alikaa tumboni mwa mama yake kwa muda wa miezi 9. Ili tujue alizaliwa mwezi gani, basi tutahesabu kuanzia mwezi Disemba, mwezi Kislev. Kuanzia mwezi huo tutahesabu miezi 9 mbele, na tutakapohesabu hapo basi tutaangukia katika mwezi Tishri kwa kalenda ya Kiyahudi na mwezi Septemba kwa kalenda yetu ya kawaida. Sasa mtu anaweza akajiuliza, ikiwa Yesu alizaliwa Septemba, alizaliwa mwezi wa 9 na si Disemba kama ilivyozoeleka hivi leo. Sasa hii Christmas ambayo tunaisherehekea leo ya tarehe 25 Disemba ilitoka wapi? Sasa twende pamoja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na fungu lile la 8. Hapa tunakutana na habari za mtu mmoja maarufu sana kwa jina anaitwa Nimrodi. Huyu alikuwa mfalme wa kwanza wa kibinadamu katika Biblia. Nimrodi anaelezwa kuwa mtu hodari sana katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 10 fungu la 8 kwenda mpaka fungu la 12, na mke wa Nimrodi alikuwa akijulikana kama Shemiramis. Sasa Nimrodi alikuwa na sifa nyingi sana. Nimrodi alikuwa ni mtu mwenye hekima nyingi. Nimrodi alikuwa ni mtu mwenye kipaji cha kutawala. Nimrodi alikuwa ni mtu mwenye ujuzi wa mambo. Nimrodi alikuwa ni mtu mwenye uwezo na nguvu za kushawishi. Nimrodi alikuwa ni mtu mwenye mawazo makubwa, alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutenda mambo, lakini pia mawazo yake yalikubalika sana na watu wote. Lakini tunatakiwa tuelewe ya kwamba Nimrodi ndiye aliyejenga mji wa Ninawi pamoja na Babeli, na sifa nyingine ambazo zinatambulika kuhusu huyu Nimrodi zote tunaweza tukaziweka hapo, lakini alikuwa ni mtu hodari sana. Sasa baada ya miaka ya kifo cha Nimrodi, Malikia alizini na kuhani wake wa matambiko katika ibada ya Mungu Jua. Na katika kuzini huko basi Malikia alibeba mimba, na kwa kuwa Malikia hakuwa na mume, watu walimuuliza ya kwamba mimba hiyo imetoka wapi. Sasa kitu cha ajabu na cha kushangaza, Malikia kwa makini na kwa utaratibu alijibu kwamba nilipokuwa nimeamka asubuhi nilitoka kwenda kuota jua, na mionzi ya jua ilinipiga tumboni, nikasikia dalili za mimba na mimba ikaanza kukua taratibu. Sasa ni kwamba Shemiramis asingesema uongo wa namna hiyo, angeuawa kutokana na mila na desturi za watu hawa. Shemiramis alibeba mimba tarehe 25 ya mwezi wa 3 na kujifungua tarehe 24 mwezi wa 12 kuamkia tarehe 25 ya mwezi wa 12. Katika asubuhi ya tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni sherehe kubwa sana ya kuzaliwa kwa mtoto Tamuzi. Pia iliaminika kwamba huyo mtoto ni mtakatifu kwa kuwa mimba yake ilitokana na mionzi ya jua. Lakini pia iliaminika kwamba Nimrodi aliendelea kuzaa na mke wake huku akiwa katika jua. Kitabu cha Yeremia sura ya 7 fungu la 17 kwenda mpaka la 18 inaonyesha sherehe aliyofanyiwa Tamuzi katika kuzaliwa kwake. Sherehe hiyo iliridhiwa na wana wa Israeli.
Wakina baba, wakina mama, watoto walijumuika pamoja katika maandalizi ya sherehe hiyo kubwa ambayo imeelezwa katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya 7 na fungu hilo la 17 na la 18. Hata hivyo, mtoto huyu alifariki dunia baada ya kipindi cha miaka 3 tu, na maombolezo makubwa yalifanyika ili kumwombolezea Tamuzi. Wazee, wakina mama na watoto wote waliomboleza kwa machungu sana, na hii imeelezwa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 fungu la 14. Shemiramisi mke wa mfalme Nimrodi akazua uongo mwingine kwamba alienda kwa Mungu Hera. Mungu Hera akampa masharti kwamba awakusanye wanawake wote wafunge siku 40 ndipo ombi lake litafanikiwa. Shemiramisi akafanya hivyo, akawakusanya wanawake wote na kufunga nao kwa siku 40, na huu unaelezwa kuwa ndio mwanzo wa Kwaresma. Katika tarehe 25 ya mwezi wa 12 ilikuwa siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Tamuzi, lakini leo imegeuzwa kuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, jambo ambalo sio sahihi, bali ni mpango wa kuendeleza utukufu wa miungu ile ya zamani. Mbali na hiyo, ipo sikukuu nyingine ambayo pia imeshika umaarufu sana ambayo inajulikana kama Easter, ambapo wengi wanadhani ya kwamba Easter ndio Pasaka. Sasa ili kuielewa hii pia ni vyema tuangalie chimbuko au historia ya Pasaka kwa ufupi. Pasaka ilikuwa ni sherehe muhimu ya Kiyahudi iliyokuwa kumbukizi ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani kule Misri, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Kutoka. Pasaka ya kwanza ilisherekewa wakati Mungu alipowaagiza Waisraeli kuchinja kondoo na kupaka damu yake katika miimo ya milango ya nyumba zao ili malaika wa kifo apite juu yao hata lisiwapate pigo lolote atakapokuwa akiipiga nchi ya Misri. Hii imeelezwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 fungu la kwanza mpaka la 14. Tangu wakati wa Kutoka hadi wakati wa kifo cha Yesu, Pasaka ilisherekewa mara moja kwa mwaka, ambapo ilikuwa ni mwezi Nisan katika kalenda ya Kiyahudi, ambao ni sawa na mwezi Machi au Aprili katika kalenda ya sasa. Baada ya kifo cha Kristo, umuhimu wa Pasaka ulipata maana mpya kwa Wakristo. Yesu anatajwa katika Biblia kama mwanakondoo wa Mungu ambaye alitolewa dhabihu kwa dhambi za ulimwengu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 fungu la 7 anasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Hivyo kifo na ufufuo wa Yesu ulitimiza ishara ya mwanakondoo wa Pasaka na kuleta agano jipya na Mungu. Na hivyo taratibu za Pasaka zilibadilika. Hapakuwa na kafara ya mwana kondoo kwa kuwa Pasaka halisi Yesu Kristo amekwisha kuchinjwa. Leo Wakristo wanasherekea Pasaka kama kumbukumbu ya kifo cha Kristo, na hii imeelezwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 fungu la 25 mpaka la 26. Biblia inasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa kuwa kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo meza ya Bwana ndio sikukuu ya Pasaka, na Yesu alikufa wakati wa sherehe ya Pasaka, lakini Easter si Pasaka halisi ya Kikristo. Ni vyema kutambua ya kwamba Yesu hakufa wakati wa Easter. Najua ni watu wachache wanatambua kuwa Easter si ufufuo wa Kristo. Neno Easter limeonekana mara moja tu katika Biblia, na hii ni katika kitabu cha Matendo sura ya 12 fungu lile la 4.
Ambapo neno la lugha ya asili ya Biblia, yani lugha ya Kigiriki, lina maana ya Pasaka. Neno lililotumika pale lina maana ya Pasaka, ambalo lilipaswa kutafsiriwa kama Passover na sio Easter. Unaweza ukajiuliza neno Easter limetoka wapi? Neno Easter limetokana na neno la Kiingereza Easter, ambalo lilikuwa ni jina la sherehe ya kipagani iliyokuwa ikisherehekewa wakati wa jua. Sherehe hii ilikuwa inaelekezwa kwa mungu wa Kiingereza, mungu wa uzazi aliyekuwa akiitwa Easter. Na hivyo wakati Ukristo ulipoenea nchini Uingereza, sherehe hiyo ya kipagani ikachanganywa na ufufuo wa Yesu Kristo, na hivyo jina Easter likaingizwa kuwa sherehe ya Kikristo. Kwa hivyo katika ulimwengu huu mambo haya mawili, yani Christmas pamoja na Easter, ni mambo ambayo yameingizwa katika Ukristo, lakini sio mambo ya Kikristo, ni mambo yenye asili za kipagani. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia masomo haya.